Kwa hiyo mzingatie ulipaji ipasavyo. Kama kilichotokea siku ile, kwa sababu mlitakiwa kupewa noti ya siku 30 ili kama mkikaidi zaidi ndio wafungie.
Sasa kwa manispaa ni marufuku kusikia wala kuona kwamba mnaenda kumfungia mfanyabiashara yeyote.
Wafanyabiashara wa soko la Mlango Mmoja kata ya Nyasho manispaa ya Musoma mkoani Mara waomba wawakilishi wa serikali kutoa elimu kabla ya maamuzi ya kuhukumu ili kuendelea kuimarisha amani.
Tunaomba manispaa kama inataka ina jambo lao, kwa mfano kama hili ambalo walikuwa wanasema watoke kwenye mfumo huu ambao walikuwa nao wanaenda kwenye mfumo wa Tausi, washirikishe hawa, washirikishe viongozi wetu. Sio wao wakae, baada ya kukaa wanakuja kutuamulia. Huyu mwenyekiti wa machinga amesema kuna polite language. Polite language wangwana wenzangu, ile ni lugha ya unyenyekevu, not commanding. Hiyo hatupendi. Sasa tunaomba swala lile ambalo linatoka halmashauri, hata kama walikuwa wanataka kwenda kwenye mfumo huu, washirikishe viongozi, waje waelimishe wamachinga hawa. Ni neno zuri, sisi tunataka uchumi uende na manispaa yetu ipande.
Katika kikao cha utatuzi wa mgogoro uliojitokeza wiki iliyopita, mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka amesema suala la utambuzi wa wafanyabiashara kwenye mfumo ni nchi nzima, hivyo ni lazima kujisajili ili kupunguza ukwepaji wa kodi, ikiwemo vishoka ambao wanamiliki vibanda na wakati huo amepangisha mtu mwingine. Kutokana na hali hiyo, ametoa siku 7 kwa wafanyabiashara hao kujisajili.
Kujiandikisha, kuomba. Ndugu zangu, serikali ilipofika hapa inatengeneza kitu kinaitwa database. Inataka kuwatambua wafanyabiashara nchi nzima. Na hili jambo sio manispaa ya Musoma. Hili jambo linafanyika nchi nzima. Swala la utambuzi wa wafanyabiashara kwenye mfumo, ili kesho na kesho kutwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais hata akikaa kule akisema nataka nione wafanyabiashara wa Musoma, wanakuja pale. Vibanda vingapi hivi? Kibanda hiki kinamilikiwa na nani na huyu? Na mimi niwaambieni tu hapa, nitoboe siri. Humu ndani mkiacha nyinyi wapambanaji, kuna watu wa katikati, vishoka ni wengi. Vishoka ni wengi. Sasa Mheshimiwa Rais ameweka utaratibu na serikali, tunataka tuondoe hivyo vishoka. Kama wewe ndio unafanya biashara hapa, maana yake unachokumiliki hicho kibanda na jina lako tulione pale. Yaani wewe ndio utambulike. Na hapa niwaambieni, kulikuwa na utaratibu hapa. Wapo watu wanaowalipa watu wengine, alafu wao ndio wanaenda kulipa manispaa. Hao ndio wengi na ndio vishoka. Taarifa nilizo nazo mpaka sasa hivi ni watu 28. Sijui wamejisajili. 29 wamefanyaje? Hawajakamilisha na hawana timu. Kwa hiyo watu 28 ndio wamejisajili, maana katika watu 253 hamjajisajili kwenye mfumo. Sasa sisi tumekuja, tumezungumza. Mimi nilisema nazungumza, mazungumzo yangu yatakuwa yanaendana na maelekezo. Hapo vipi? Kujisajili ni siku 7. Siku 7, Jumatatu mpaka Jumatatu. Wote watu 253 muwe ndani ya mfumo ndani ya siku 7.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Musoma mjini Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera ametoa ufafanuzi wa kujisajili kwenye mfumo wa Tausi na kusisitiza umuhimu wa tini namba.
Ni namba inayomtambua sio tu mfanyabiashara, mwananchi yoyote. Hata mimi kama sifanyi biashara, kupata tini ni haki yangu. Simenielewa? Itanisaidia sehemu tofauti tofauti. Ukitaka kwenda kupata mkopo, ukitaka kwenda kukata leseni, kufanya chochote, lazima uwe na tini. Ili hiyo tini yako ikusaidie wewe kwenda kupata kitu kinaitwa tax clearance, vitu vingine viweze kuendelea. Na hiyo tini ni bure, hulipi hata shilingi moja manispaa. Unaenda kusajiliwa kwenye mfumo wa Tausi, Unaweza kupata control number, unaanza kulipia kibanda chako kama kawaida. Maana mmeulizwa mko tayari kupata control number mlipe, mkasema eh. Control number haiwi formulated mpaka wewe uwe umejisajili pale kwenye mfumo wa Tausi. Huu ni mfumo mpya umetengenezwa na serikali ili kupunguza wizi. Acha niseme tu wazi, wizi kwa herufi kubwa WIZI. Kuna watu wanapita humu wanakusanya kodi zile, ushuru, sio waaminifu wala waadilifu, hawafikishi manispaa.
Kiu cha watu hawa ilikuwa kuwaona ninyi na mtoe ufafanuzi wenu, lakini niwaombe wajasiriamali wa Nyasho, lakini naamini pia na vyombo vya habari viko hapa. Natoa maelekezo haya kama kiongozi wa mkoa, masoko yote ya mkoa wetu wa Mara, mnapoona changamoto zipo kwenye masoko yetu, tunaomba tuimarishe amani na utulivu wa masoko yetu. Sio vyema kukimbia kwenda barabarani. Ndio maana mkuu wa wilaya zote ni walezi wa taasisi hizi. Kuna haja ya kukutana nao, tunayazungumza kwenye meza ya mazungumzo kama hivi, tumeyamaliza kwa ustaarabu na leo mnaendelea kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo ninaomba masoko yote kwa mkoa wetu wa Mara na hata Musoma mjini kote, mnapotokea kuna changamoto, tupo viongozi, tutaonana na halmashauri yetu, tutaonana na mkuu wa wilaya wetu, tutaonana ikiwezekana hata na mbunge. Tunayamaliza kistaarabu, kutokuleta taharuki katika mji wetu au miji yetu ya mkoa wetu wa Mara. Ninawaomba sana tudumishe amani, utulivu na upendo kwenye masoko yetu ili tuendelee kufanya biashara.
Kwa upande wake, afisa biashara manispaa ya Musoma amejibu hoja hizo na kusema kuwa
Naomba nitoe ufafanuzi wa maswali yaliyoulizwa kutoka kwa wajumbe na wafanyabiashara wa soko la Nyasho. Moja, kuna swali liliulizwa kuhusu TIN namba kwa watu wenye vibanda vinavyohamishika. Ndugu zangu, kama mnakumbuka, tulikaa kikao siku ile nikiwaelekeza namna ya kupata TIN namba kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo. Tulizungumza kwamba TIN namba zinazotolewa zote ni bure, na tukasema kwamba kama mtaji wako au mauzo yako yale mauzo ghafi hajafika shilingi milioni 4, hata kodi kule hautozwi, maana yake utapewa TIN namba ni bure. Kwa hiyo tukahamasishana tukasema kwamba wafanyabiashara wote twendeni kule TRA, kila mtu kwa wakati wake apate TIN namba. Na niliwasiliana na wahusika wa TRA wakasema watawashughulikia vizuri tu. Na nafikiri hivi karibuni pia mlivyoenda ushirikiano ulikuwa ni mzuri kwamba mtapata TIN namba bure, wale ambao bado hawajafikia kiwango cha kulipa kodi na hamtalipa kodi. Kwa hata wale ambao vibanda vyenu ni vya kuhamishika, kwa kuwa mfumo wa Tausi unakutaka uwe na NIDA na TIN namba, hatuna mbadala wa hicho kitu, ni lazima tuwe na TIN namba. Isipokuwa tulisema kwamba kila mita 1.5 itakuwa shilingi 500 kwa siku, ambayo ni sawa na shilingi 15,000 kwa mwezi. Lakini utakuwa na mita 3, maana yake utalipa shilingi 30,000, kwa maana 1,000 kwa siku. Kwa hiyo wale walioko mbele walio wengi wanalipa shilingi ngapi? 30,000 kwa sababu wana mita 3. Lakini kama mtu ana mita 1.5 analipa shilingi 15,000. Kwa hiyo hakuna utofauti wowote kwa sasa kwa mtu aliyepo ndani na aliyepo kule pembezoni.
na wafanyabiashara wa soko hilo walikuwa na haya ya kusema.
Lakini walipokuja leo, DC amekuja, mheshimiwa mbunge, tumezungumza, tumeridhia, tumeelewa vizuri namna ya kujisajili, na pia amewaonya, kwa sababu mheshimiwa DC amewaonya kufungia wafanyabiashara biashara zao, kwa maana sisi ni wajasiriamali mpaka tutoke ndo tupate tonge. Kwa hiyo amejua kutufurahisha. Binafsi mimi namshukuru Mungu sana sana sana, yaani nina furaha ambayo siwezi kuielezea.
Nina furaha sana kwa kukutana leo na viongozi wetu, wameweza kututatulia kero zetu zilizokuwa zinatusumbua humu sokoni. Binafsi nimefurahi sana kwa uwepo wao wa kuja humu sokoni. Sasa hivi tumekuwa tukifanya biashara, tutakuwa na amani, hatutakuwa na changamoto yoyote ya kuogopa kuja kufungua ofisi zetu, hatutakuwa na wasiwasi kuwa tutakuja kufungiwa.
Nashukuru sana baada ya kuwa tumeitisha mkutano, tumekutana leo na viongozi wetu, mbunge, mkuu wa wilaya na wengine viongozi wengi. Kwa kweli swala la leo limeweza kutugusa sana, hata ambao kuweza kufika kwa siku ya leo, niko tayari kwenda kuwaelimisha kwa jinsi tuliopata siku ya leo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tuletee viongozi wetu yote waliotufunza na elimu nyingine kwa tujaipata, lakini tumeipata, tumeelimisha jinsi ya kupata TIN namba. Tunahakiki tutajisajili, tutaingia kwenye mfumo, yale yote yatakayokuwa yanatolewa na viongozi wetu na serikali, tuko tayari kukaribiana nao na kushirikiana nao.
Kwa kweli kwa siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ametujalia neema. Tumeona, tumetambua uwepo wa viongozi wetu, wamekuja kutusikiliza shida zetu na kero zetu ambazo zilikuwa zimetokea hapo awali. Ilitaka kuleta changamoto kidogo, lakini tunamshukuru Mungu, viongozi wetu wametoka ofisini akiwemo mheshimiwa mbunge pamoja na mkuu wa wilaya na maafisa biashara, wamekuja wametusikiliza. Kwa kweli ametutatulia mwenyekiti, mheshimiwa mkuu wa wilaya ametutatulia matatizo yetu pamoja na mbunge wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea kufanya biashara zetu kwa amani. Mungu wa mbinguni awabariki na tunaendelea kuombea nchi yetu iwe na amani.
Asante kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV. Lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu, una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari, yupo Dakawa John.